Anche voi.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameruhusiwa kutoka katika hospitali ya Gemelli Roma nchini Italia alikokuwa akitibiwa, zikiwa ni siku 11 tangu alipofanyiwa upasuaji wa kuondoa sehemu ya utumbo wake. Papa Francis ametoka hospitalini hapo kimya kimya kwa kutumia mlango mdogo, kisha akaingia kwenye gari lake la kawaida akisindikizwa na msafara mdogo uliojumuisha maafisa kutoka Vatican na maafisa usalama wa Italia, ambapo sasa atakuwa kwenye mapumziko ya nyumbani kwa muda usiopungua wiki 2. Taarifa zake za kutolewa hospitali hazikutangazwa mapema mpaka alipowasili Vatican, makao makuu ya Kanisa Katoliki duniani, ambapo baada ya kuwasili ameongoza misa maalum katika kanisa la Roma, Basilica of Santa Maria Maggiore, akionyesha kuwa mwenye afya njema. Ni kawaida kwa Papa Francis kuendesha misa katika kanisa hilo kila anaporejea Vatican kutoka wizara za nje, na lengo la misa hiyo huwa ni kumshukuru Mungu kwa kumrejesha salama. Jumapili iliyopita, Papa Francis akiwa katika hospitali ya Gemelli inayoendeshwa na Kanisa Katoliki duniani alijitokeza hadharani kwa mara ya kwanza kwa kusimama juu kwa kiambaza cha wodi aliyokuwa amelazwa na kuongoza misa ya Jumapili huku akiwa amesimama mwenyewe bila msaada kwa takribani dakika 10.
Il sostegno delle vostre preghiere. Grazie di cuore.
Kwa mujibu wa Vatican, Papa Francis alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa ambao kitaalamu huitwa symptomatic diverticular syndrome, ambao ulikuwa umemshambulia sehemu ya utumbo wake mkubwa na kutengeneza uvimbe tumboni. Madaktari walilazimika kumfanyia upasuaji wa kuondoa sehemu ya utumbo wake mkubwa uliokuwa umepata madhara katika operation ambayo ilifanyika kwa mafanikio makubwa. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Papa Francis kulazwa hospitali tangu mwaka 2013 alipochaguliwa kushika wadhifa huo mkubwa zaidi katika Kanisa Katoliki. Taarifa zaidi zinaeleza kwamba Papa Francis atarejea kwenye majukumu yake ya kawaida kuanzia Agosti 4 mwaka huu, ambapo pia anatarajiwa kufanya ziara katika nchi za Slovakia na Hungary katikati ya mwezi Septemba. Imeandaliwa na Hashim Aziz kwa msaada wa mitandao.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.